Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Mitaa yako inasemaje? Tarehe 26 ndo hii hapa, lakini before nizungumzie Rigathi Gachagua kupitia ukurasa wake wa Facebook akiwa huko tu Wamunyoro anasema in January this year a killer squad of 12 rogue police officers under code name Nairobi Sierra, sema Riggy G anajua mpaka jina, arrived at the home of Mathira member of parliament. They were hosted to kingly breakfast and briefing by his wife. Armed to the teeth, 2 hours later they made a cowardly and sacrilegious attack on Witima SK Church in Othaya with guns and tear gas, but their mission was aborted. Women and children in the church cried their tears and blood out. After being positively identified and recommended for prosecution, they were instead promoted and assigned duties to coordinate goons and attacks on people perceived as opposed to Mr. William Ruto and his kakitocracy. As we speak, the now enhanced killer squad of 15 has arrived at the same MP's home in Gatura, a few kilometers from Karatina for dinner and briefing this evening. They will coordinate attacks on people's businesses in Karatina town and cause havoc before being joined by the General Service Unit, that is GSU, to restore order and normalcy. Since I was targeted for assassination then by this killer squad in church, I am apprehensive. Probably Mr. Kipchumba Murkomen and DAG Lagat have instructed them to proceed to Wamunyoro and complete the job they failed to do in January. In whatever situation, God is in control. God bless and protect Kenyans. Mi nakwambia Riggy G, kama kuna mtu alishasoma serikali hii akajua namna ya kudeal nao ni huyu hapa Rigathi Gachagua, tena step by step. Unaona hii post ina mambo mengi sana. Kitu cha kwanza, so Riggy G amekuletea picha tena upya ya kitu ambacho kilitokea Januari pale Witima Church, ilienda viral sana ile kitendo. Maafisa wengine hapo wa polisi walikuwa na watu, alafu tear gas ilikuwa inapigwa kanisani, watoto walikuwa wanalia. Mnakumbuka? Ehe, nakumbuka vizuri. Sasa unajua ilikuwa ni picha mbaya, ilikuwa ni kitu kibaya, ilikuwa ni picha mbaya sana, sawa. So number one amekukumbusha hiyo. Number two amejaribu kukuonyesha kwamba hata baada ya kilichotokea hakuna kitu ambacho walifanyiwa. Instead walienda wakaongeza watu wengine, na hawa watu wengine ambao waliongezwa ni watatu, sasa wamekuwa 15, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa 12, na tayari hata washaenda mpaka Karatina au washaenda mpaka kwa nani, kwa huo mbunge wa Nyeri, not Nyeri, wa Mathira, yes, wa Mathira. And mission ni leo siku ya maandamano, wanatakiwa kuleta shida pale Karatina town, kama ni kuharibu mali ya watu, kama ni kufanya nini, kama ni kusupport goons, kama ni kufanya hivyo vitu vyote ambavyo vinaweza vikafanyika, ifanyike, alafu baadaye sasa waende, kuna probability yani kulingana na statement yake Riggy G, uwezekano yani kwa lugha nyepesi, waende huko Wamunyoro wamalize kitu ambacho walitakiwa kufanya Januari, kwa sababu Januari Riggy G anatuambia alifaa kuuawa. So this time round wanafaa kumalizana na Karatina, waharibu haribu vitu, waende wapi? Waende Wamunyoro wakamalize. But again mi nataka niseme hivi, Riggy G, okay, mambo ya assassination, mambo ya kumuua Riggy G kwa sasa hivi nayo haiwezekani. If there is something ambayo sasa hata Ruto hawezi kufanya au kufikiria kufanya ni hiyo, maybe wamzungushe, wamwangaishe nini tu, tear gas, vitu kama hivyo yani, lakini sasa kwenye kumuua hapo, Riggy G hapo hawawezi kufanya. But kitu kingine hapa kwa polisi ambao wanaletwa kusudi kufanya nini, hapo naweza nikakubaliana na Riggy G kidogo, kwa sababu tumeona maafisa wa polisi hata kwenye video nyingi sana wakiwa na hawa goons wamebeba marungu nini pale town, watu ambao wanafanya maandamano unakuta wanapigwa, lakini hawa ambao wanatembea na maafisa wa polisi ambao ni goons wanaachiliwa. So kuna probability ya vitu kuharibiwa nini, afu mwisho siku waseme ni Rigathi Gachagua, lakini tayari ashawapata off guard kabisa hiyo. Yani in case kitu kitokea, mimi sipo, watu wakiuawa mimi sipo, na in case watu wauawe ni wao, na nimewaambia na niliwaambia mapema, huyo sasa ni Riggy G. Ni ujanja wa kusurvive. Siasa kuna mambo mengi sana, lakini pia hapa kwa watu 15 ambao wameenda mpaka nyumbani kwake mbunge wa Mathira, Eh? Najua unajiuliza na yeye atakuwa amejuaje, na kama ni uongo, sisi tunaamini tunachoambiwa, si ndio? As much as hufai kuamini unachoambiwa, but again ni nadhani ni statement ambayo tayari kuna namna ina paint serikali vibaya, sawa eh? Na sidhani kama serikali inaweza ikawa ina enjoy kuwekelewa vitu vya uongo, si kama tunaelewana? So kitu ambacho kinaweza kaa kinatokea hapa ni kwamba kweli hawa watu wameenda huko nyumbani kwa Riggy, I mean, huko kwa huyo mbunge wa Mathira wamekutana na mission inatakiwa kufanya kitu ambacho hakieleweki, maybe vurugu na nini pale Karatina Town. Hiyo inawezekana. So tunasubiri kuona kama itafanyika hiyo. Tarehe 26 ina mambo mengi sana, but Riggy G ni mjanja, anajua kutoka kwenye shida, anajua yani, anajua kutoka kwa shida na kuachia wao wenyewe shida. In case watu wauawe, sipo. In case mali iharibiwe, sipo. In case mimi nishambuliwe, ni wao. So hata kama wezi wa kawaida tu ndo walikuwa wanataka kwenda Wamunyoro kuharibu vitu, automatic yeye mwenyewe alishasema mapema kwamba hawa watu wanapanga kunishambulia hapa. Anyway, sijui yuko wapi, maybe hata ashakuja yuko Karen. You never know. Vitu ni vingi, mtazamaji wangu. Sasa nilitaka kuzungumzia vitu viwili. Hiyo ya Rigathi, wacha tungoje tuone kama vitu ambavyo wamesema vitatokea. Si ni madakika tu, masaa ndo tunasubiri tuone kama itatokea hiyo. So kuhusu tarehe 26, kabla sijazungumzia ile drama ambayo nimeenda, I mean, nimeona Kisumu, kwa sababu Kisumu nimeona watu wanafanya maandamano, yani maandamano ya kupinga maandamano nyingine. It was very funny. Before nizungumzie hiyo, nataka niseme hivi. Tarehe 26 ni siku kubwa kwa upande wangu mimi, and this is the reason why. Kwa muda mrefu tumekuwa na wanasiasa ambao walishazoea maisha ya wao wanachotaka ndo kinafanyika. Si kama tunaelewana, wanachotaka ndo kinafanyika. But tarehe 26 mambo yalikuwa tofauti sana, and ilitokea kwamba vitu ambavyo wao walikuwa wanataka viongozi, sisi hatukuwa tunavitaka, kwa sababu kwa namna tulivyokuwa tunaangalia tungeumia vile vitu kama vingepita. Na kuna baadhi ya viongozi ambao we were very uncomfortable na wao na tukawaambia watolewe. So hawakupitisha ile finance bill, viongozi wale walitolewa. So yani ukiangalia vizuri kuna namna historia iliandikwa. Parliament tukaingia tukavuruga ma MPs pale nini. So kuna namna historia iliwekwa. So kwa upande wangu mimi naamini alichokisema Orengo kwamba hii siku tunatakiwa kuitreat in a special way, kwa namna ya kwamba hiyo siku bana itakuwa kwa holiday. Tuna holidays nyingi. Yes, kuna mahistoria, kuna vitu vingi sana vishai kufanyika na hivi vitu waga tunavikumbuka kwa siku tofauti tofauti, ndio maana tuna hizo holidays. And ile siku itakuwa kwa, lakini sasa serikali haiwezi ikakubali kuiweka ile siku hiyo special kwa sababu people were against them. Umenielewa? Wao walikuwa tu vizuri na walikuwa wanataka chochote ambacho kilikuwa kimepangwa kiendelee kifanyike, but again kwa sisi tulikuwa tunakataa and we were like no, we are not going to accept hii hapa kabisa kabisa, hatuwezi tukakubaliana. Hiyo ni number one. Number two, nataka nizungumze na watu kutoka Kisumu. Mimi ni Mjaluo, sawa eh? Yani kuna vitu vingine havifichiki bwana, mimi nasema pale Kisumu najua ndo kama central ya Wajaluo, si ni ukweli? Yani kwanza tu tabia ya kufanya maandamano kupinga maandamano nyingine. Okay, kinachoendelea ni hawakupinga hata maandamano nyingine kwamba hawataki maandamano. Yani kwa upande wao wanapinga zile sababu za wale ambao wanapanga maandamano, wanazipinga zile sababu. Yani okay, kwa lugha nyepesi kinachoendelea ni ambao wanataka kufanya maandamano wanataka number one kuwakumbusha, sawa, kuwakumbusha au kuwakumbusha, not kuwakumbusha, lakini kuwakumbuka wale ndugu zetu ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano ya Gen Z, na watu wengi walifariki tarehe 26. Hiyo ni number one, si ndio? Number two, kuna vitu vingi tu bado havijakaa vizuri. Kuna hii finance bill nyingine walikuja wakapitisha, and kuna vitu mambo mengi tu ambayo yanaweza kafanya watu wafanye, yani maandamano kama ikisemekana ifanyike inaweza ikafanyika tu, kwa sababu hata inaruhusiwa, it's something ambayo it's allowed watu kufanya maandamano, sio kama tunaelewana. But mtu kujitokeza na kufanya maandamano kupinga maandamano nyingine, yani tuko chini sana. Kama kuna mtu anafikiria hivyo, yani tuende tufanye maandamano tupinge maandamano nyingine, tuko chini.
Ah, that one I can tell you for free. Tuko chini sana. Ah, watu wa Kisumu, mmeniangusha sana. Tuko chini. Kama tunaweza tukafanya maandamano ya kupinga maandamano nyingine, then tuna time ya kuwaste. First thing tu ambao nilikuwa naona, yani mimi wakati naona hawa watu wakifanya maandamano, I was like, hey, bwana tuna muda wa kuwaste. Kwa sababu honestly speaking, you guys are just even exposing yourself. Yani nyie hamna shughuli kabisa, mnafanya maandamano kupinga maandamano nyingine. Yeah, it doesn't make sense. Yani hata kama ni kufurahisha serikali. Ah, hata do you know the best way ya kudeal na hii maandamano ni kukosa kwenda kufanya maandamano. That was the best. Wao tu kwenda kufanya maandamano kupinga maandamano nyingine ilikuwa ni a big letdown. Yani ilikuwa ni kitu cha aibu. Ni aibu. Yani kupata mama tu mtu mzima tu, yani anaacha shughuli zake anaenda kupinga maandamano nyingine kwa kufanya. And let me tell you kitu kimoja, wewe na wenzako ambao mlifanya maandamano Kisumu. I'm not against mtu kufanya maandamano, lakini unafanyia nini maandamano? Unafanya maandamano kupinga maandamano nyingine. Yani hapo ndo narudia, hapo ndo nina shida na watu. Unaweza ukafanya maandamano ya vitu vingine, but sasa unafanya maandamano kupinga maandamano nyingine, it doesn't make sense, honestly speaking. And what you're doing guys, ambao nyinyi hamwezi mkaona na hamtawahi ona, na hivi vitu tunaviimba hapa kila siku, sijui watu wanataka kujifunza saa ngapi, sijui tutajifunza barabarani au tutajifunza baadaye. Me I don't understand people. Sasa wewe yani wewe na ulivyokuwa mzima hivi na unavyofuatilia siasa na tunaongea hivi vitu kila siku, hujui kama unachokifanya ni kujaribu kutengenezea mwanasiasa mwingine sehemu fulani? Sababu what's happening ni wewe unapofanya maandamano, ujumbe unafikia ambaye anatetewa huko, ambaye ni William Ruto na serikali yake, kwamba sisi huku tunakupenda na ndio maana tumepinga hata hii maandamano. Yeah, that's what's happening right now. Yani, wewe tu kufanya maandamano inaonyesha tayari kuna mtu unamtetea, kwa sababu what's happening ambao pia watu hawaelewi ni sasa hivi kila mtu ambaye mnamuona kwa siasa anatafuta nafasi na yuko upande wa broad based, lazima uonyeshe mkubwa ambaye ni William Ruto kwamba I'm here and I'm supporting you and natoka sehemu fulani fulani. So hii ni kama inakuja na package. Yani kama unaweza ukaonyesha kwamba sisi we love William Ruto and we are not going to maandamano, tayari hiyo tu zawadi yake inafaa kuja na package fulani. Number one, unapewa pesa ya kupanga hawa. Number two, wewe mwenyewe maybe unaweza ukataka support, huo unatafuta ubunge ama unatafuta UMCA ama wapi huko Kisumu. So ni namna ya wao kujitafutia but kupitia wewe. Honestly speaking, niambie, wakati yeye anapewa pesa na Ruto aje akakwambie kwamba umpigie kura, na yeye prove tu kwa William kwamba anapenda William ni kwa kukutumia wewe kufanya maandamano, si kwamba unatakiwa kuwa serious na kazi zako, wewe ujitengenezee maisha yako. Jamani, huoni kama ni kama unyanyasaji fulani wa aina fulani, yani special kabisa hiyo, huoni? Na ndo shida ambayo tunayo. Moja kati ya matatizo ambayo tunaendelea kupambana nayo, ndugu zangu, ni hii tabia ya viongozi kutumia wananchi. Moja kati ya stress kubwa ambazo tunazo kama taifa, na ndio maana hatuwezi hata tukasonga mbele, Ni kutumia viongozi kuja kutumia wananchi kwamba yani hapa tulipo sasa, mimi rais, usikuwe na wasiwasi, mimi nitaenda kutoa watu pale waende wakafanye nini, waende wakafanye maandamano ya kupinga hiyo maandamano ionekane, Luo Nyanza, tuko kwa broad base na sio viongozi tu inavyosemekana, but deep down wanajua vizuri, deep down wanajua vizuri kabisa wananchi hata hawajui biashara ambayo hawa watu wanapiga, but wao kivyao wanaopanga watu waende wakafanya maandamano ndo wale ambao wanatumika vibaya. I mean, ndo wale ambao wanatumia watu vibaya, hawa hawa ambao wanafanya maandamano. But wanaofanya maandamano wanajua hii maisha ni hivi, inatakiwa kuwa hivi. Haifai kabisa kwenda hivyo. Kama mtu anataka kufanya maandamano, wacha afanye maandamano. Maybe tukae maybe sehemu fulani, maybe kama hizi mabunge za wananchi nini, pateni nafasi, nendeni pale, watu wa argue kwa points. Watu waongee kwa points kwamba jamani, mimi niliona hawa wanafanya maandamano kwa sababu ya ABCD, sio kitu kizuri. Watu wapigane kwa points, kwa upande wangu mimi, lakini sio kwa hii njia ya mwananchi kiongozi anamlipa aende akafanye sui maandamano, kwa sababu nani angefiki? Niambie tu watu walikaa saa ngapi pale Kisumu wakakaa chini wakaelewana kwamba twende tufanye maandamano, tupinge maandamano ya kesho. Niambie nani huyo alikuwa na hiyo time, kama sio kitu cha kulipwa na viongozi hawa hawa ambao mnawaona kando ya William Samoei Ruto kutoka huko Luo Nation. So they are struggling kabisa, wanapambana sana kuonyesha William Ruto kwamba Nyanza is supporting government and we are not doing any maandamano. Wanapambana sana kuonyesha hivyo William Ruto, na ndio maana tunaendelea kurudi nyuma. Hii sio ODM, yani ODM ambayo inakontroliwa na William. Sometimes naiangalia hivi na najishika kidevu nasema kweli tuna safari ndefu sana, tuna safari ndefu sana mtazamaji wangu. Again another thing, mwisho wa au niseme kukomesha haya yote ambayo yanaendelea kutuchafulia kama wananchi, kwa sababu ni decision zetu hizi ndio waga zinatuuza. Hapo ndo unakuta kuna mtu anaenda kupewa pesa nyingi sana na rais kwa sababu tu alionyesha, aliprove kwamba mimi we have people and watu wanakupenda rais. Mwisho wa vitu kama hivi ni kupata tu viongozi wazuri. Kukomesha vitu kama hivi ni tupate tu viongozi wazuri, that's it. Kwa sababu trust me, kama tukipata viongozi ambao wanajielewa vizuri, vitu kama hivi hapa hauwezi. Watu wako busy sana na maisha, watu wako busy wana hii hapa kwanza ina expose namna watu hawana vitu vya kufanya, sio kama unanielewa. Ina expose namna ambavyo watu tupo tu, watu wapo hawana shughuli. Yani wewe ukiitwa tu papo wanajitokeza, wanaweza kutoka hata 2,000 wanaweza wakajitokeza. Watu hawana shughuli za kufanya. Ndio viongozi ambao tunategemea ili nchi bwana tuwe tumeibadilisha vizuri. Hamwezi mkatudanganya watu walikaa chini wakafikiria tuende tufanye maandamano tupinge maandamano siku ya kesho. Haiwezekani. Kuna vitu vingine tu haviwezekani. Ukiangalia tu hivi unajua hii ya kupangwa, hii ni legit, hii ni natural, hii iko hivi imelipwa nini, na unajua na it's fine. Tunaangalia tunasema ni sawa. But kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ni polepole tu watu watakuja kuelewa mosmos, hatuwezi tukalazimisha. Sasa ni muda, wacha muda unasonga pole pole tu, maybe watakuja kujifunza siku moja, siku mbili, siku tatu. Waseme jamani, tumekaa chini tukaangalia viongozi wanavyotutumia, tukaona hapana, itakuwa ni vigumu, itakuwa ni vigumu. But hizi ni signs za mapema. Serikali wanataka kuonyesha kwamba huko hata leo wakipata kura nyingi, msianze kusema waliiba. Mnatakiwa kuona ile crowd mseme na watu wa Kisumu nao wanapenda Ruto mpaka wanakataa maandamano, wanapinga maandamano yenyewe, yani wanafanya maandamano ya kupinga maandamano. Ni tactics tu wanatumia huku na kule, ni tactics tu. Ndo hata siku wanakuja kujaza kura wanavyosemaga tutajaza, hauwezi ukacomplain. Utacomplain vipi na alishakuonyesha na watu ambao wanapenda sana William Ruto? Utacomplain, yani utaanzaje kucomplain? You see? So kuna vitu vingine tusiingie tu box kwamba kumbe hiyo Kisumu ni hizi ni tactics, ni ujanja tu zinapigwa hapa ili watu wasahau namna vitu vinatakiwa kwenda.
And mi nawaomba Luo Nation, Wajaluo wenzangu, tuwe wajanja. Tuwe wajanja. Tunajua what's wrong, what's right. Viongozi tunao hapa, pesa ukiletewa kama tu anavyosemaga Riggy G, kula do. Si ni pesa imeletwa ndugu yangu, shida iko wapi? Kula hela. Wewe kula hela, maisha iendelee. Hakuna kitu kingine tena hapo tunagombania. But tukisema hivyo watu hawatakagi kusikia. Anyway, sina kitu kingine cha kuongezea au sina kitu kingine cha kusema. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Kuna mambo mengi sana ambayo najua yatakuwa yanaendelea siku ya tarehe 20 hii na sita. So mambo ni mengi bwana, mambo ni mengi sana. In case upate kitu hapo mtaani ambacho maybe hakijanifikia, ni poa, unaweza ukanifikishia tu kupitia nambari yangu 07 4560871. Kwa active sana WhatsApp, unaweza ukanitumia anything tu una feel inafanyika mtaa na watu wanataka kuipata, then everything is going to be all good, all right, si ndio? Haya, sawa sawa. Kindly subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like video, utakuwa umenisupport sana. Bye bye.